Biblia inasema ole wetu tusipoihubiri Injili. Wakati umekaribia na Yesu anarudi upesi. Tulimpokea Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa Mungu yuko ndani yetu. Watu wa Mungu, hatukupokea feeling, hukupokea hisia. Ulimpokea Mungu yumo ndani yenu. Biblia inasema kwa sababu Mungu alimtuma Roho wa mwanae ndani yetu aliaye Aba.
Lakini Yesu akasema kwa jina langu tutatoa pepo. Sasa huu ni ushahidi ya kwamba Yesu yu hai.
Mchana wa leo nataka kuzungumza juu ya sababu tatu muhimu za kunena kwa lugha. Zipo nyingi, ila leo nitazungumza tatu. Sababu tatu kwa nini tunene kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza, Injili ya Marko sura ile ya 16, Mark 16 mstari wa 17. Sababu ya kwanza, kunena kwa lugha ni ishara namba 2 ya kwamba wewe ni Mkristo. Na ishara hizi, mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Ishara namba 2 inasemaje? Ha? Kumbe Biblia hamna nyie? Hamna? Okay, basi tusome wote. Anzia mstari wa 17. Kila mtu na Biblia yake. 1, 2, 3. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Yeye anayemwamini Yesu Kristo, au kama unaabudu mahala na una mashaka kama watu hao ni waumini wa Yesu au la, Biblia inasema ishara namba 1 ya kuwatambua watu hao ni kwamba wanatoa pepo. Ishara namba 2, watasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utamwona Mkristo anapomwona Mkristo mwenzake ananena kwa lugha anamshangaa. Kimsingi huyu anayemshangaa mwenzake ananena kwa lugha ndiye mtu wa kushangaa, ndiye anayeshangaza kwa kweli. Kwa sababu kama paka wote wana mikia, paka asiye na mkia si ndio anayeshangaza huyo? Ishara ya waaminio namba 2 ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo asiyenena kwa lugha mpya ndiye anayeshangaza, huyu ni Mkristo wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara namba 2 ya kwamba sisi ni waumini wa Yesu Kristo ni kwamba tunasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni sababu ya kwanza. Ni kwa sababu ni kitu kinachotutambulisha kwamba sisi ni waumini wa Yesu Kristo. Kwa hiyo huna sababu ya kuona aibu au vibaya kunena kwa lugha, kwa sababu ni kitu kinachokutambulisha. Kama ambavyo Mwafrika anatambuliwa kwa rangi yake na mlokole anatambuliwa kwa kunena kwa lugha na kwa kutoa pepo na kuwekaweka mikono juu ya watu, alafu watu wanasema wamepona. Hizo ndio ishara za kwamba hao watu wanatembea na Yesu pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ambavyo tunajisikia vizuri kuombea wagonjwa, pia tunajisikia vizuri kuombea watu wajazwe Roho Mtakatifu. Ishara namba 2 Sababu namba mbili, samahani. Sababu namba mbili, kwa nini tunene kwa lugha? Kwa sababu ni ishara ya kwamba tumejazwa Roho Mtakatifu. Ni ishara ya kwamba tumejazwa Roho Mtakatifu. Lugha nyingine inayotumika, tumejiliwa juu yetu na Roho Mtakatifu. Lugha nyingine inayotumika, tumeshukiwa na Roho Mtakatifu. Kama ambavyo ilivyosemwa kwa habari ya waumini wa Samaria, wakati Filipo alipokwenda kwao akaihubiri Injili, wakaokolewa, zikafanyika ishara kubwa, waliopoza wakafunguliwa, wenye mapepo wakafunguliwa mapepo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mitume wakawaomba Petro na Yohana waende Samaria, kwa sababu watu wa Samaria walikuwa wamemwamini Bwana Yesu, lakini walikuwa hawajashukiwa bado na Roho Mtakatifu. Waliokokaje? Waliamini Injili. Waliamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili yao na wakasamehewa dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ishara ya kwamba Roho Mtakatifu ametujilia juu, ametushukia. Yohana Mbatizaji na Bwana Yesu walitumia neno hili, hao wawili, watu kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Yohana alisema, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja nyuma yangu mwenye nguvu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu baada ya kufufuka kwake akakutana na wanafunzi wake, akawaambia, nikaeni hapa mjini hata mtakapovikwa uweza utokao juu. Akamwambia neno hili ndilo lile ambalo alilisema Yohana, ya kwamba yeye alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mitume wakakaa katika chumba cha juu orofani wakisubiri utimilifu wa ahadi hii. Aliwaambia, msitoke hapa mjini, kaeni hapa mjini hata mtakapovikwa uweza utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Zilizogawanyikana. Hili neno linatukumbusha kwamba huu moto ina maana hapo kwanza ulikuwa ni mmoja, kilikuwa ni kitu kimoja tu namna hii. Na hii inatukumbusha Israeli walivyokuwa wakitembea usiku, kulikuwa kuna nguzo ya moto juu yao ikiwaongoza. Haleluya! Wakati Roho Mtakatifu aliposhuka, waliona ndimi kama ndimi za moto ziligawanyika. Haukubakia tena ni moto tu mmoja uliokuwa ukiliongoza taifa zima la Israeli, lakini ulikuwa ni moto uliomkalia kila mmoja wao. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo sasa si wakati tu wa kumsikia mtu mmoja anasema, asema Bwana wa majeshi. Ni vizuri sana kumsikiliza mtu huyo, lakini pia na wewe kumbuka, ndimi kama ndimi ya moto ilikuja juu yako na wewe. Na wewe una uongozi wa Mungu juu yako. Nasema na wewe kuna nguzo ya moto juu yako. Na wewe unaweza kumsikia Roho Mtakatifu. Haleluya. Nyakati zile ambapo tulikuwa washamba washamba, mtu mmoja tu anaweza akaamka asubuhi moja akasema, Bwana amesema, nimemsikia kabisa Roho Mtakatifu ameniambia chukua vitu vyako vyote unipe. Halafu na wewe unakubaliana naye, unachukua tu unampa, ukitetemeka kwamba Bwana amesema. Akisema mwambie, na mimi naangalia nguzo ya moto juu yangu inaelekea wapi. Bwana akiniambia nikuletee hivi vitu nitakuletea, lakini kwa sasa Na mimi naangalia nguzo ya moto inaelekea wapi. Sema amen. Biblia inasema ndimi kama ndimi za moto zikagawanyika, zikamkalia kila mmoja wao. Hebu sema kila mmoja wao. Kwa hiyo asijifanye mmoja na Roho Mtakatifu kuliko mwingine. Ni kila mmoja wao. Kila muumini wa Agano Jipya. Oh, hallelujah. Ni mtu wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakati ahadi hii ilipotimia, upepo huu uliokwenda kwa kasi ukaijaza ile nyumba na ndimi kama ndimi za moto zikawagawanyikia kila mmoja wao. Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliposhuka kwa mara ya kwanza, walijuaje kwamba Roho Mtakatifu amewashukia? Ni kweli waliziona hizo ishara, lakini pia walinena kwa lugha. Na hata ukiangalia baadaye Matendo ya Mitume sura ile ya 10 kuanzia mistari ya 38 na kushuka, wakati Petro alipoenda nyumbani kwa Kornelio, wakati anaongea nao, Biblia inasema Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Walijuaje? Biblia inasema kwa maana waliwasikia wakinena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Haleluya. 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 Matendo ya Mitume sura ile ya 19, Petro alipokutana na wanafunzi wale wa Yohana Mbatizaji kule Efeso, akamwambia, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini kwanza? Wakasema hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Basi mlibatizwa ubatizo gani? Wa Yohana. Akamwambia, Yohana alikuja akiwaambia watu ya kwamba yeye alikuwa ametangulia mbele zake, yeye aliyekuwa anakuja nyuma yake, ambaye alisema kwamba huyo ni mkubwa kuliko yeye, hata hastahili kulegeza gidamu za viatu vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo ambaye Yohana alikuwa anamzungumzia ni Bwana Yesu. Alipoambia hayo maneno, wale watu wakamwamini Paulo na wakakubali kubatizwa kwa jina la Bwana. Sema amen. Biblia inasema baadaye Paulo aliweka mikono yake juu yao akawaombea wapokee Roho Mtakatifu, na Biblia inasema wote walikuwa wanaume 12. Hatujui wanawake walikuwa ni wangapi na watoto walikuwa ni wangapi kama walikuwepo, maana Biblia haituambii. Lakini tunafahamu nyakati zile kina mama na watoto walikuwa hawahesabiwi. Lakini Biblia inatuambia wanaume 12 wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine na kumwadhimisha Mungu. Haleluya. Haleluya. Sababu ya pili kwa nini nijazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ishara ya ubatizo katika Roho Mtakatifu. Ni ishara. Mimi nilipookoka sikujazwa Roho Mtakatifu hapo hapo, ilichukua muda. Kwa sababu ya maandiko haya sikukubaliana na mtu yeyote aliyeniambia amini tu umeshajazwa. Nilisema no, Biblia inasema wote wakanena kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia kutamka. Na Biblia inaposema wote, na mimi nimo kwenye hao wote. Wote manake hakuna ambaye hastahili. Wote manake hakuna ambaye hafai. Wote manake wote, wote, wote manake ni wewe, ni mimi, ni sisi sote. Sema amen. Haleluya. Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Petro na Yohana waliposhuka Samaria na kuwaombea Wasamaria wajazwe Roho Mtakatifu. Kwa kweli mahala pale hatuoni mahala ambapo Biblia inasema walinena kwa lugha. Lakini tunafahamu walinena kwa lugha. Vinginevyo unieleze ni kitu gani hicho ambacho Simoni mchawi alikiona akatambua wamejazwa kwa lugha, wamejazwa Roho Mtakatifu, akatamani na yeye pia apewe huo uwezo wa kuwa anawawekea watu mikono halafu wawe wanajazwa Roho Mtakatifu. Kuna kitu aliona. Aliona Petro akibandika mkono, mtu analipuka na ndimi. Akibandika mkono, huyu mwingine analipuka na ndimi. Akibandika mkono, akasema mama, mama, mama.
Na mimi nataka hiyo kitu. Nikiwekea watu mikono wawe wananena kwa lugha. Nikiwekea watu mikono wawe wanajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mchawi huyu kuna kitu aliona, akasema hii ni babu kubwa, hii ndio nataka mimi, hii lazima niwe na hii, itakuwa ya bei kubwa hii, hii huwezi kupata bure. Akasema jamani, nina pesa kidogo hapa, hebu mnisaidie kitu hii, hii ndio nataka mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikishia hapo unaweza usinielewe, unaweza ukaniletea hela baadaye ili ujazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akamwambia kwamba karama ya Mungu haipatikani kwa fedha. Karama ya Mungu haipatikani. Kwa hiyo utajazwa Roho Mtakatifu leo bure kabisa. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, na nirudisha kwenye ujumbe wangu wa asubuhi. Kwa sababu hizi ni nyakati za kuburudishwa. Mgeuke jirani yako mwambie hizi ni nyakati za kuburudishwa. Haleluya. Kusema kweli mimi nazipenda nyakati hizi. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 19 mpaka 21. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Biblia inasema tubuni basi mrejee. Tubuni basi mrejee. Na ngoja niwaambie, siku hizi kuna mafundisho mengi na mengine hayataki watu watubu. Biblia inasema tangu wakati huo Yesu alianza kufundisha akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Agenda ya kutubu ni agenda kubwa ya wokovu. Kutubu maana yake watu wageuke, waziache njia zao za zamani, wafuate njia mpya. Kama watu wanaingia kanisani na hawabadiliki, wanabakia ni wale wale, maana yake hapo kazi ya injili imekuwa bure. Biashara hiyo isiyo na mabadiliko sio biashara nzuri. Sema amen. Hallelujah. Wiki iliyopita tulikuwa tuna shuhuda za watu wanatuambia, nilikuwa navuta bangi tangu nilipoondoka kanisani, kiu ya bangi kakatika. Hiyo ndiyo injili. Nasema hiyo ndiyo injili. Hallelujah. Akawaambia Petro, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Hallelujah. Kwa nini? Zipate kuja nyakati za kuburudishwa. This is what I'm talking about today. Zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Baada ya hizi nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuburudishwa zilianza pale siku ya Pentecost mpaka Yesu atakaporudi tena. Hizo nyakati zote zinaitwa ni nyakati za kuburudishwa. Sema amen. Ambaye anasema ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote. Anawaambia hata wanafunzi wanamwambia, je, Bwana, wakati ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akamwambia hapana, si kazi yenu kujua nyakati na majira ambayo Baba ameyaweka katika mamlaka yake, lakini mtapokea nguvu. Unaona nyakati za kuburudishwa zinavyokuja, kwamba walitegemea kwamba mara tu baada ya kufufuka kwake angeanza utawala wake moja kwa moja. No, kabla ya hapo kuna kipindi kinaitwa nyakati za kuburudishwa. Baada ya hapo ndipo atakaporudi Bwana Yesu, wakati ule ambao Petro anautaja wa kufanywa upya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Nazungumzia hizo nyakati za kuburudishwa. Haleluya. Maana tayari hapa nasikia kuburudika. Maana hizi ndio nyakati zenyewe Bwana za kuburudishwa. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 14:21. Imeandikwa katika Torati, Paulo anasema, nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine Na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana. Basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio. Anawaambia suala la kunena kwa lugha lilitabiriwa katika Agano la Kale, katika Torati. Lilitabiriwa katika Agano la Kale ya kwamba Mungu katika Agano la Kale alisema ataanza kuongea na watu kwa lugha wasizozisikia. Nitasema na watu hawa kwa lugha za watu wengine, kwa midomo ya watu wengine, nitasema nao kwa lugha nyingine. Paulo anasema Mungu alitoa unabii huu kupitia nabii mmoja wa Agano la Kale, ya kwamba utafika wakati mtu mmoja atajazwa Roho Mtakatifu, halafu ananena na wewe lugha usiyoisikia. Sasa nabii aliyetabiri maneno hayo ni Isaya. Njoo Isaya 28.
Biblia inasema ole wetu tusipoihubiri Injili.
Wakati umekaribia na Yesu anarudi upesi. Tulimpokea Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa Mungu yuko ndani yetu. Watu wa Mungu, hatukupokea feeling, hukupokea hisia. Ulimpokea Mungu yumo ndani yenu. Biblia inasema kwa sababu Mungu alimtuma Roho wa mwanae ndani yetu aliaye Aba.
Lakini Yesu akasema kwa jina langu tutatoa pepo. Sasa huu ni ushahidi ya kwamba Yesu yu hai.
Mpenzi mtazamaji, tunapenda kukuletea ratiba ya ibada zetu. Siku ya Alhamis ni ibada ya mafundisho na maombezi kuanzia saa 10:30 jioni. Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 2 kamili, ni kuanzia saa 2 kamili hadi saa 4 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4:30 asubuhi na kuendelea. Na katika ibada hizo kutakuwa na waimbaji wenyeji Ushindi Kwaya, VLC Worship Team pamoja na waimbaji wageni. Mhubiri katika ibada hizo ni Bishop Dr. John Saidi, na baada ya mafundisho atafanya maombezi ya uponyaji na kufunguliwa kwa mtu mmoja mmoja. Kwa wanaokuja na daladala, shukia stendi ya Ubungo External. Kanisa la Maisha ya Ushindi liko karibu na stendi ya Ubungo External, kama hatua 200 mkono wa kushoto kama unaelekea Buguruni. Nyote mnakaribishwa.
Majibu niliyopewa nimeambiwa sina ujauzito ila nina uvimbe kwenye kizazi.
Nilikuwa na kidney stone ambaye ni figo, ilikuwa zina mawe. Nilikuwa lile tumbo linauma sana. Yaani likianza kuuma nafikia stage nazimia. Nilikuwa nakunywa kwanza diclofenac vidonge viwili, afu nachomwa na sindano ndio angalau kidogo linatulia.
Kwenye moyo wangu kulikuwa kuna kidonda.
Kuna kidonda.
Nikiingia kwenye gari tu mimi nilikuwa nakuwa nazimia na kupoteza fahamu, nakuwa kama